Baada ya Baba Askofu Mkuu kuzika masalio hayo, ataalikwa fundi kwa ajili ya kufunika kaburi hilo la masalio au kusil. Baada ya hapo itafuata sala rasmi ya kutabaruku itakayosaliwa na Baba Askofu Mkuu. Na baada ya sala hiyo itafuata sasa mipako mmoja ule wa altare na katika kuta za kanisa kama Baba Askofu Mkuu alivyofafanua katika mahubiri ambayo ni katekesi ya kina inayohusu tendo hili na mahusiano ya kanisa na maisha yetu ya kiimani. Baada ya hapo, Baba Askofu Mkuu atavaa gremiale. Wengine wakiona wanaweza wakaichanganya na kuita kama zile za mnazotumia, lakini lugha ya kikanisa ni gremiale, sio hepron. Alafu atanyunyiza ama atamwaga mafuta juu ya altare na kuipaka uso wote wa altare mafuta hayo ya Krisma. Na baada ya tendo hilo, katika hizo sehemu za kuta 12 nazo ataelekeza mapadre kwenda kupaka mafuta hayo ya Krisma katika hiyo misalaba ambayo ameielezea Baba Askofu Mkuu. Na baada ya hapo vitaletwa vyombo vyenye moto vitano na kuwekwa juu ya altare, na Baba Askofu atachoma ubani juu ya altare, ikiwa ni ishara ya kumpendeza Mungu kwa sadaka na sala safi zenye harufu nzuri kama sadaka ya Abeli yenye kupokeleka mbinguni kwa ishara ya moshi wa ubani. Baadaye Baba Askofu atatia ubani kwenye chetezo na kufukiza altare, na baadaye atafukiziwa yeye mwenyewe. Lakini baada ya hapo watafukiziwa waamini pamoja na kuta za kanisa. Baada ya matendo hayo, altare itapambwa sasa kwa vitambaa na maua. Ndipo wakati huo mishumaa na taa za kanisa zitawashwa. Yote ni kuashiria mashangilio ya adhimisho hili, pamoja na mianga ya sherehe itakuwa imewashwa kwenye viango vilivyowekwa kwenye kuta pale kwenye msalaba ambapo pamepakwa mafuta ya Krisma. Baada ya hapo tutaingia sehemu ya nne ya ambayo ni liturujia ya Ekaristi. Na baada ya komunyo kutafanyika tendo la kuweka rasmi Ekaristi takatifu katika tabernakulo. Karibuni kufuatilia tendo hili kuu na la kitakatifu, tukisali na kumwomba Mwenyezi Mungu ili hayo matakatifu tunayoadhimisha yaweze kuwa sehemu ya maisha yetu.
Tusimame.
Ee Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo hayo yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili ifanye na kuonyesha kuwa bi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa, utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, nyumba, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi wa mitume, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwana-kondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Bwana, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kuwa mahali patakatifu na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo.
Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba mwema, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, washibishwe kwa neno la Kristo na kwa mwili wake. Katika kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yapande juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaokandamizwa wapate uhuru, uhuru wa kweli wa watu wote, wajivike hadhi ya kuwa wanao hadi wafike kwenye shangwe ya Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tunaweza kuketi.